Ya Yeriko, vumbi latanda, sauti ya majeruhi hapa juu yakigusa mbingu zote. Kimya kinabeba kilio, machozi yananyesha taratibu. Nani atasimama leo kuwa jibu la huzuni hii ya dharura? Alitoka Yerusalemu akashuka njia ya hatari, ghafla akakumbwa na wanyang'anyi, wakamwacha bila hata faraja ya dharura. Wakamfura, wakampiga, wakamwacha karibu kufa, pumzi zikabaki chache, tumaini likianza kufifia. Taratibu kwa maafa akapita kuhani akaona, lakini akageuza macho, akaogopa kugusa jeraha, aendelea mbele bila kusita hata kidogo. Akapita Mlawi naye akakwepa upande wa pili, akasahau kuwa huruma ni zaidi ya sheria, ni moyo unaoguswa bila hila ya mbali. Maana ibada bila upendo hubaki maneno matupu, haijengi, haiponyi, ni kivuli kisicho na nuru. Lakini moyo wa rehema humwona kila aliye dhaifu, humkaribia kwa upendo bila kuuliza wewe ni nani, uko wapi, wala unatoka kwa nani. Kuwa jirani wa kweli si kwa kusema, bali kwa tendo. Huruma ndio daraja huunganisha mioyo bila kinyongo. Usipite pembeni, simama uwe msaada, maana upendo wa Mungu huonekana katika mkono wa kusaidia. Inua aliyeanguka, hata kama si wa kwenu, mbele za Mungu sote ni wamoja, hakuna aliye mbali wala wa kando kwenu. Kuwa nuru njiani, angaze gizani, hapo ndipo Injili huishi katika matendo yanayojaa upendo wa kweli usio na kifani. Akaja Msamaria aliyedharauliwa zamani, lakini moyo wake ulikuwa na chemchemi ya huruma isiyokauka kamwe, milele daima. Alipomwona yule majeruhi, akaguswa ndani ya nafsi, hakujali tofauti zao, akaona utu wenye thamani usiopimika kwa mali. Akamkaribia pole pole, akamfunga vidonda kwa upendo, mafuta na divai vikawa tiba, mikono yake ikawa faraja yenye uzito. Akamweka juu ya mnyama wake, akampeleka mahali pa kupumzika, akalipa gharama yote, akasema atarudi kunamirisha bila kusita. Hapo ndipo siri ya ufalme hufunuliwa wazi kwa mtu, si kujitenga, bali ni kunyenyekea kwa moyo ulio wazi. Upendo hauchagui kabila wala jina la mtu, mbona kila mmoja kama sura ya Mungu mwenye thamani na kipekee kwa utu. Kuwa jirani wa kweli si kwa kusema, bali kwa tendo. Huruma ndio daraja huunganisha mioyo bila kinyongo. Isipite pembeni, simama uwe msaada, maana upendo wa Mungu huonekana katika mkono wa kusaidia. Inua aliyeanguka, hata mama kuwa kwenu mbele za Mungu sote ni wamoja, hakuna aliye mbali wala wa kando kwenu. Kuwa nuru njiani, uangaze gizani, hapo ndipo Injili huishi katika matendo yanayojaa upendo wa kweli usio na kifani. Jirani ni imani, si swali la midomo tu, ni mwaliko wa moyo kuchagua huruma badala ya ubaguzi usio na utu. Si yule tu wa damu au wa ukoo.